Moja kati ya taarifa ambayo kada wa Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kupotea imemfikia MDUDE Nyagali ambaye ni moja kati ya watu ambao wamewahi tekwa pia, na yeye ameweza kuchangia maoni yake. Amesema kuna wana CCM wengi waliamini kwamba wako salama, waliamini utekaji unahusu tu wanaharakati, wanasiasa wa upinzani pamoja na raia wa kawaida. Leo na wao wamefikiwa. Huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM kutekwa nje ya nyumba yake Mwanza na watu wenye silaha wakiwa na Land Cruiser. Tangu mwanzo tulishawaambia tumfukuze kazi Amiri Jeshi Mkuu Suluhu Samia kwa kushindwa kuwajibika, tupate amri jeshi mkuu mpya ambaye atawajibika kuhakikisha usalama wa nchi na watu wake. Kwa hicho ndicho ambacho MDUDE ameweza kukiandika. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema pia inawezekana ni mbinu ili ionekane na wao wanafikwa hizi siasa bwana. Lakini MDUDE anasema kaka, usifanye utani na uhai wa watu bila kujali mlengo wao wa kisiasa. Ukiusema ni mbinu hivi, unajua Simon Kanguye, diwani wa CCM na mwenyekiti wa halmashauri kuu huko Kigoma, alitekwa mwaka wa 8, sasa hayupo, naye ni mbinu. Utekaji unapaswa kukemewa bila kujali aliyetekwa wa chama gani. Mwingine anasema inawezekana kuwa gelesha tu ili muone pande zote wanatekwa. Mimi CCM siwaamini kabisa. Lakini mwingine sema nadhani tuanze na kile ambacho tukizungumza mwenyekiti wa CCM kule Kagera. Lakini mtu mwingine anasema ni wakati sahihi kwa wale waliobeza kelele za wanaharakati kuhusu utekaji waje kuomba radhi na waunge juhudi za kuzuia utekaji. Lakini mtu mwingine anasema kwamba lakini hawa hawa ma CCM ndio waanzilishi wa neno tunawapoteza, wakapadilia na hatimaye zamu yao imewafikia, waache waisome namba wao wenyewe.